Wakazi wa kijiji cha Mipa kata ya Sekebugoro wilayani Kishapu wamesema wanalazimika kuendelea kutumia kuni na mkaa kupikia kwa kuwa hawawezi kumudu bei ya nishati hiyo ya gesi, huku wakiiomba serikali kushirikiana na wasambazaji wa nishati safi ya kupikia kuja na mpango wa mitungi midogo yenye bei nafuu ili kuwawezesha kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
ITV imetembelea baadhi ya kaya katika kijiji hicho cha Mipa wilayani Kishapu kutaka kujua mwamko wa wananchi kutumia nishati safi ya kupikia, huku nishati ya kuni na mkaa ikionekana kuendelea kutumika zaidi, na kilio cha wananchi hawa kikawa ni gharama kubwa ya mitungi ya gesi.
Tuna shida sana, tunatumia majiko ya kuni na hizo kuni tunazitumia huko, tunazitoa huko maporini. Naomba tu serikali ituletee mitungi ya bei nafuu ili na sisi maskini tuweze kuitumia hiyo mitungi.
Licha ya wananchi wa kijiji cha Mipa kudai kushindwa kumudu gharama za matumizi ya nishati safi ya kupikia, Bitabu Hashimu ni mkazi wa kijiji hicho, amefanikiwa kujenga mtambo wa kisasa wa biogesi na kuanza kutumia kama nishati safi ya kupikia.
Hii kampeni ya Mama Samia ya nishati safi ya kupikia itawasaidia sana Watanzania. Ukiangalia mimi hapa kijijini nimekuwa niko tofauti kwa sababu nilikuwa naomba serikali ikiwezekana watengeneze vimitungi vidogo vidogo ambao vitakidhi kwa watu wote.
Sisi kama shirika TCRS tunahamasisha wananchi ama jamii yetu iweze kutumia nishati safi, na tunawapa elimu ya namna ya kutengeneza majiko sanifu ama wengine wanaita majiko banifu.
Elizabeth Lucas ni mtendaji wa kijiji cha Mipa, anaeleza mwamko wa wananchi kuhama katika matumizi ya kuni na mkaa, huku diwani wa kata hiyo ya Sekebugoro Mheshimiwa Ferdinand Mpogomi akiwahimiza wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa.
Matumizi ya gesi ni wastani, wananchi wanatumia gesi, lakini kutokana na bei za mitungi ya gesi, ukizingatia pamoja na kuwa wanatumia hizo gesi, lakini wengi wanatumia hii mitungi midogo.
Kwa hiyo mimi nawahimiza wananchi wa kata yangu, hili sio jambo la lele mama. Ni vizuri zaidi wakakubaliana na hali ya hasa akina mama na akina baba, tukubali kuwasaidia akina mama.
Mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frenki.